Yeah, tuko katika ukumbi huu ama niseme katika sehemu ambayo wapo Mafia Promotion. Mimi ni Mohamed Sibaoranga, lakini nyuma ya kamera yupo Amfrey Cameroon, na tumekuja hapa kuzungumza na meneja wa Mafia Promotion. Kubwa ni kuzungumza vitu mbalimbali kuhusu mchezo wa masumbwi, lakini hivi karibuni kulikuwa na pambano lilofanyika katika ukumbi huu wa hapa Magomeni sokoni, knockout ya mama ama KO ya mama, tukishuhudia mabondia kutoka Mafia wakifanya vizuri, lakini Saidi Chino, Ibrahim Mafia, na kesho kuna tukio kubwa la mabondia kukabidhiwa magari, maanake ni ahadi ambayo ilitoka, na tuko hapa na meneja Anatori Wana. Mambo hiyo,
Safi sana, mambo vipi?
hebu tupe scenario kubwa ilivyokuwa pambano na vitu vinginevyo, watu wakajua kwa ilikuwa vipi siku hiyo.
Siku ilikuwa fresh, siku ilinoga kwa sababu vitu vilienda vile ambavyo vilikuwa vimepangwa. Yes, kwa hiyo mabondia wote walifika kwa wakati na mechi mliziona, ushindani ulikuwa mkubwa. Ya, hakukuwa na ndizi.
Niliona ni kama mtoko wa taifa, mastaa wengi walikuwepo, Ali Kiba, nilimshuhudia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye mkoa wake Albert Chalamila na watu wengi. Ilikuwa ni nzuri kiasi hicho.
Yeah. Kikubwa Mafia tumetengeneza mahusiano mazuri na jamii. Kwa hiyo tunapokuwa na jambo letu ni rahisi kukimbiliwa. Tunakimbiliwa na kila mtu mwenye nia njema, mwenye nia njema na mchezo, mwenye nia njema na taifa, wote hao wanasogea karibu kwenye mambo yetu. Na ndio maana waliona ule usiku ulipendeza na kushereheshwa na watu wa kariba tofauti tofauti. Walikuwepo watu mashuhuri wengi, kwa maana wasanii wa sanaa ya maigizo na uimbaji kwa maana ya muziki, lakini pia walikuwepo watu wa fashion, walikuwepo pia na mabondia, lakini kulikuwepo na viongozi wa kisiasa katika taasisi tofauti tofauti za kiutawala, lakini kulikuwa wanafanya biashara pia.
Hata setup ilikuwa ni tofauti, nimeona ilikuwa ni mtu hawezi kujua kama ni katika ukumbi wa masumbwi, yani kama umeenda katika sehemu fulani hivi ya pendeza na vitu vinginevyo, ustaarabu mwingi. Tumetoka kwenye ngumi zile za kwenda Manyara wapi kwenye vurugu vurugu,
Yeah, sisi tumeamua kufanya uwekezaji kama Mafia, na katika uwekezaji wetu hatukukurupuka. Kwanza tulifanya research, alafu tukaangalia nini tunachotaka kukifanya. Kwa hiyo tunasukumwa na malengo ambayo tunayo. Kwa hiyo tukiwa na mpango tunaufanyia kutengenezea mpango kazi. Kwa hiyo lolote tunalolifanya tunapita kwenye mipango kazi au mikakati ambayo tumekuwa tumeiweka kwa ajili ya kufikia yale malengo. Ndio maana umeona setup ya pambano lililopita na pambano lililoisha juzi inatofautiana. Lakini ni kuahidi utakapokuja tena kwa pambano lingine muonekano utaona umebadilika pia.
lakini tumeshuhudia kwa upande wa bondia kutoka Mafia Promotion akiitwa Ibrahim Mafia akiingia kwenye historia ya mabondia watatu waliochukua mikanda mikubwa ya Afrika, ile minne ile, IBF, WBO, WBA, WBC, na amechukua. Maanake kwa Tanzania wapo waliofanya hivyo, fanya hivyo wakina Hassan Mwakinyo wamefanya hivyo hivi karibuni kwa bondia kutoka kwa Kwame Amini Fadhili Bajia, na amechukua tena watatu ya kitwa Ibrahim Mafia. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kwa aina gani?
Sisi kwetu ni faraja kwa kiasi kikubwa. Alafu to make the record right, ilisemwa kwamba mkanda ule umepiganiwa kwa mara ya tatu nchini Tanzania, lakini uhalisia umepiganiwa kwa mara ya nne nchini Tanzania. Mara ya kwanza alipigania Fadhili Majiha ambapo akafanikiwa kupata ule mkanda dhidi ya Bongani Mahlangu. Alafu mkanda ule ukaja ukapiganiwa na Ibrahim Mafia, though kwa division mbili tofauti. Alipigania Ibrahim Mafia na Sabelo Gebinyana, ya matokeo yakawa draw, kwa hiyo hakuna ambaye aliweza kupata ule mkanda. Kwa mara ya tatu ukapiganiwa kwa kutetewa na Fadhili Majiha dhidi ya Sabelo, Fadhili akashinda. Kwa hiyo akawa tayari ni champion kwa mara nyingine ya pili akiwa na mkanda ule. Kwa mara ya nne mkanda ule tena unakuja kupiganiwa katika ardhi ya Tanzania, akipigana Ibrahim Mafia dhidi ya Enoch Tete toka Ghana, na Ibrahim Mafia akiibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo mkanda wa WBC Africa katika division mbili tofauti umepiganiwa Tanzania. Lakini cha kufurahisha zaidi ni mabingwa wawili kutoka kwenye division moja wakiwa na mkanda ya WBC Africa katika division tofauti. Champion Fadhili Majiha Ni bingwa wa WBC Super Bantamweight Championship, wakati Ibrahim Mafia ni bingwa wa WBC Africa Bantamweight Championship. Lakini hao wote wamefall kwenye division moja ambayo ni bantamweight, ambapo Majiha yuko nambari 1 akiwa na nyota zake 4, lakini Ibrahim Mafia recently inasoma akiwa na nyota 3, lakini baada ya update itakapokuja utaona mabadiliko, whether nyota 3.5 kama sio 4 kama Fadhili Majiha.
Kesho kuna tukio ambalo kubwa linakwenda kufanyika. Mlitoa ahadi kwamba endapo watashinda basi watakabidhiwa magari, na kama Mafia Promotion ama Mafia Boxing Promotion, hiyo ahadi mnakwenda kuitekeleza kesho. Hebu tuambie mpangilio na hali halisi ya kesho itakavyokuwa.
Yep. Kwa sasa tunamalizia maandalizi ya mwisho ya setup itakavyokuwa kabla ya kuweza kufanya hilo zoezi la kukabidhi zawadi kwa washindi walioshinda kwa knockout kwenye pambano lile.
Kumbusha washindi nani na nani?
Yep. Kulikuwa na mechi takriban 11, kukatokea knockouts 4. Kesho magari yatatoka. Je, gari itatoka kwa nani na nani? Basi watu wafike, wanaweza kufika, wengine wakae kwenye vyombo vya habari kwa sababu zitakuwepo channel tofauti za YouTube ambazo zitapost hiyo kitu, lakini pia tutakuwa live. Kwa sasa sisi tumejizatiti shehe. Tuko full equipped. Kesho tutaonekana live. Na bado tutaonekana kwenye TV partner wetu wale wale. Tutaonekana live wakati tunakabidhi magari. Kwa hiyo watu wakae tayari kuona magari hayo wanapewa nani na nani.
Kwa ni kiporo ambacho kesho kitaenda kupatiwa majibu.
Tutaenda moja kwa moja kupatiwa majibu, kwa sababu tunatembea kwenye ile mipango na kuambia tunaweka mipango na malengo. Mipango yetu tunaitengenezea mikakati na tunahakikisha tunatekeleza kwenye njia sahihi ambazo tumejipangia, na ndio siri pekee ya mafanikio.
Ndio kabidhi magari
Tunaenda kukabidhi magari Toyota Rumion kwa washindi ambao walishinda kwa knockout.
kwa washindi. Ili ahadi kati mnaitoa mlifikiria kwamba inaweza katokea?
Ya, sisi hatuamini kwenye kubahatisha. Bondia wetu ana train. Bondia anapata huduma zote za msingi. Kwa nini asishinde? Kwa hiyo kushinda kupo. Kushinda kwa knockout ni utayari wake bondia kutokana na kile ambacho tayari amekuwa trained. Na knockout tujue inatengenezwa siku zote. Na sio kwamba inakuja tu kwa bahati mbaya. Knockout inatengenezwa. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye mchezo, second wako pembeni, zile inputs zao na uwezo wao kusoma mchezo ndio unaweza kuamua knockout inapatikana au la. Kwa hiyo inatoka zawadi kwa bondia, kwa sababu ngumi ni mchezo mwingine wa tofauti kabisa. Na namna pekee ya kutengeneza motisha ni kuweza kutimiza yale ambayo unawaahidi watu wako kwamba utayafanya. Kwa hiyo watapata hao magari, lakini mliona walioga pesa pia siku ile. Yeah.
Kuna mgeni rasmi ambaye mmeshaandaa atakuwa nani?
Actually wote ni wageni rasmi kwa siku ya kesho kwa ajili ya makabidhiano yetu.
Kwa ni surprise.
Yeyote atakayekuwepo kesho kwetu ni mgeni rasmi. Kwa sababu shehe, ukifanya jambo na watu wakakukimbilia, wale watu wote ni wa kuwathamini. Yes. Yep, kikubwa ni waombe watu watunge mkono, wadau mbalimbali watunge mkono, kwa sababu jambo hili si jambo la Mafia tu kama Mafia. Hili ni jambo la kitaifa. Unavyoanzisha project ambayo upo kwa ajili ya kusapoti juhudi za watu kujikwamua kiuchumi, maana yake kwa maana nyingine unafanya kazi kwa niaba ya taasisi. Taasisi gani? Unafanya kwa niaba ya rais ambaye yeye ndo mwenye jukumu kubwa la kuhakikisha vitu vinaenda. Sasa hawezi kutoka akavifanya vyote yeye moja kwa moja, lakini kupitia wadau mbalimbali kwenye sekta ya michezo, watu wafanya biashara, tunapoungana kwa pamoja tunaweza kufanya hili jambo likasaidia. Na watu waitumie knockout ya mama kama ni jukwaa la kuweza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha mambo ya uchumi kwa vijana na sekta zisizo rasmi yanaenda kukaa sawa.
Ndio maana mkaita KO ya mama.
Knockout ya mama maana yake ni swadakta kabisa, yani uwepo wa mama unaweza kushadihisha.
Ile maana imepatikana.
Unaposhiriki katika kufanikisha mambo yaende, maana yake unashadihisha kile ambacho serikali inakifanya. Kwa hiyo mama ataendelea kupiga watu knockout kwa kuwa mambo yanaenda, mambo yanaenda. Vijana wanalalamika ajira. Anayeweza kufanya mchezo wa ngumi atashiriki ajira ya mchezo wa ngumi kwa sababu inaenda kuwa ajira rasmi. Lakini kuna madaktari wapo kwenye mchezo wa ngumi. Leo mimi nimevaa t-shirt knockout ya mama. Kuna mtu ambaye amefanya hii printing, kuna mtu ameuza Hii nguo, umeona tayari ukiangalia mnyororo wa thamani unawaona. Tunafanya production. Leo nyinyi watu wa media tunafanya hizi interview, watu watatazama, kuna hela ambayo inapatikana kule kwenye views, umeona. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo tunatoa fursa, kwa sababu it's like a cross selling business, kwamba huyu anafanya na huyu anafanya hiki. Kwa hiyo tunashikana kidogo kidogo kidogo. Zawadi zilizotoka za pesa, vijana wamefanya mambo yao mengine ya maendeleo, wanazitumia kufanya mambo ya maendeleo ambayo inaenda kutia thamani katika ule mnyororo wa thamani.
Huyu ni meneja wa Mafia Boxing Promotion akiitwa Anatori Wana, akizungumzia jinsi ambavyo event ilivyokwenda ya KO ya mama iliyofanyika hapa hapa katika ring hii, na tukishuhudia mabondia kutoka Tanzania wakifanya vizuri, mmoja akiwa ni Ibrahim Mafia, lakini mwingine akiwa Saidi Chino na wengine kibao ambao wamefanya. Na kesho kutakuwa na tukio kubwa la kukabidhi magari kwa washindi kama ambavyo Mafia Boxing Promotion aliahidi kwamba washindi watakabidhiwa magari. Kwa hiyo cha msingi kesho ni kufika hapa maeneo ya Magomeni sokoni kujua kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika eneo hili. Mimi ni Mohamed Simbaoranga. Cha msingi ni kwenda katika channel yetu ya Uba TV, una subscribe pale, inakuwa jambo la msingi kabisa. Nyuma ya kamera ipo ni Amfrey Cameroon, na tukutane tena. Nafikiri cha msingi ni kupitia mule katika Uba TV upate madini mbalimbali katika channel yetu. Asante.
Uba TV, excellence is our signature.